Na msikilizaji wa Mtungi Simulizi, hii ni sehemu ya pili ya simulizi yetu hii ya Penzi la Mtekaji. Hapa tutajua kwa nini hii simulizi inaitwa Penzi la Mtekaji. Lakini nikukumbushe kidogo tulipoishia sehemu ya kwanza. Ilikuwa ni vuta nikuvute kati ya Helena na yule mwanaume. Lakini ghafla kabla hakijaendelea chochote, Novani alifika na kumshushia ngumi nzito mwenzake ambaye alianguka na kupoteza fahamu. Hiyo ilikuwa pona pona kwa Helena na kujikuta akimshukuru Novani, ila hakujua kama ndiye aliyemteka. Basi karibu tuweze kuendelea tujue nini kipo ndani ya simulizi hii na katika sehemu hii ya pili. Mimi naitwa Trishi na hii ni Mtungi Simulizi. Ilikuwa ni pona kwa Helena ambaye alinusurika kubakwa, lakini hakutaka kukaa kimya. Ilibidi amuulize Novani ambaye ndiye alimsaidia, lakini Novani hakumjibu kitu. Alimpatia chakula pamoja na maji kisha alimtaka ale. Nataka kujua kwa nini mmenileta hapa na mmenileta kwa malengo gani? Hebu naombeni mniachie jamani niende. Hautakwenda popote dada yangu, naomba uwe mpole, maana ukileta ubishi basi hautakwenda popote. Hautakwenda popote dada yangu, naomba uwe mpole, maana ukileta ubishi basi nitakulalisha sasa hivi, sawa? Novani ilibidi amchimbe mkwara mzito Helena ambaye alijikuta akiwa hana neno la kuongea zaidi ya kukaa kimya, na kile chakula hakuweza kula hata tena. Hapa huwezi kutoka, maana umetekwa. Kwa hiyo kama umetekwa kuna mawili, aidha baba yako atoe pesa wewe uachiwe, au uendelee kubaki hapa uteseke na kuingilie kama mke wao. Helena kusikia hayo alishtuka sana, maana hakutegemea kusikia maneno hayo kama ametekwa. Lakini alipojua basi hapo aliinuka ili kukimbia kujinusuru, lakini ghafla mzee Jangi alifika akiwa na vijana wake wengi. Binti, huwezi kwenda popote kwa sababu tayari upo kwenye himaya ya watu wabaya. Kwa hiyo kutoka hapa ni nadra sana, inabidi uwe mpole tu. Mzee Jangi alizungumza huku akimtizama Helena ambaye alikuwa mpole, hana chochote cha kufanya. Halafu sijajua kama mzee Gaza ana binti mzuri kama wewe. Yaani unavutia kabisa, na usiku huu nataka uwe na mimi. Kwa hiyo jiandae uwe mke wangu kwa usiku huu. Mzee Jangi aliongea bila wasiwasi na kufanya vijana wake wafurahie tendo hilo, akiwemo Nashon. Lakini Novani hakupenda, alikuwa kimya akimtizama, na mwisho aliona aseme kitu. Jamani, sikieni kwanza. Binti huyo tumekwenda kumteka kwa lengo la kuja kumfanya kama chambo ili baba yake atoe pesa. Sasa haya mambo mengine ya kumtaka kimwili yanatokea wapi? Wewe kijana, hebu kuwa na adabu. Alafu mimi ndiye niliyewapa kazi hii. Kwa hiyo sihitaji kusikia chochote. Nikiamua nimeamua, sitaki kupangwa na wala sitaki kupingwa. Mzee Jangi alikuwa tayari amepaniki, lakini Novani alikuwa kimya akimtizama, na hata Helena aliona kwa mbali sana Novani ndiye mtetezi wake. Japo alimteka, lakini alianza kumwamini kwa kiasi fulani, maana alikuwa na utu ndani yake. Sawa, kama umeamua au hujaamua, lakini hapa haguswi mtu yeyote. Hautaweza kumchukua binti mikononi mwangu kwa sababu hatukuahidiana utamtumia kama mke wako. Novani ilibidi amshike mkono Helena na kumvuta, kisha alimweka nyuma yake kumlinda asiguswe na yeyote. Novani, unafanya nini ndugu yangu? Unajua unapoteza mamilioni ya pesa. Hebu mwachie huyo binti, wamfanye watakacho, lakini kikubwa sisi tupate pesa zetu. Nasoni alizungumza, lakini Novani alikataa kata kata. Hakuna kitu kama hicho, na kama kuna mwanaume anayejiweza basi asogee hapa kumgusa huyu binti. Nitamrarua vibaya mno. Au kama mkihitaji pigeni simu babake alete pesa, ila hayo mengine hayawezi kutokea. Novani alisimama kiume kumtetea Helena, lakini jambo hilo mzee Jangi hakulipenda. Aliona kama dharau, hivyo ilibidi atumie vijana watatu kumshambulia Novani na kumchukua Helena, lakini kabla hawajamfikia Nasoni aliwasimamisha. Jamani, hebu tulieni kwanza, msiwe na haraka sana, maana mnakwenda kufuata kifo. Huyo mwanaume sio kumwingilia ovyo ovyo. Kwa hiyo naombeni msikilize anachokitaka. Unaongea nini wewe mshenzi? Hapana, Mzee Jangi, ila anasema kweli, lakini kama huwapendi vijana wako basi wamsogelee Novani, halafu utajua anafanywa nini. Mzee Jangi hakutaka kumsikiliza yeyote, aliona kama wanampigia kelele tu. Aliamini uwezo wa kijana wake, aliamini uwezo wa vijana wake na miili yao ya kutisha. Hivyo aliwaamuru wamvamie Novani na kumshambulia. Lakini dakika za kuhesabu wote walipigwa na kubaki wakigugumia maumivu chini. Hakuna aliyeamini tukio hilo. Kila mmoja alibaki na mshangao, sio Helena wala Mzee Jangi mwenyewe. Kila mmoja alikuwa mdomo wazi, na mwisho Novani aliamua kufanya maamuzi yake kama mwanaume. Sasa kwa kuwa ulikataa kunisikiliza na kufanya ulivyotaka wewe, basi huyu binti namwacha aende, halafu kama kuniua na mniue, lakini lazima aondoke hapa. Novani alizungumza kiume na kumtizama Helena ambaye alikuwa na hofu sana. Wakati Novani yupo busy kumtizama Helena, ghafla Mzee Jangi kwa hasira alitoa bastola yake kiunoni ili kumshambulia Novani, lakini Nasoni alimwahi na kumsukuma Mzee Jangi ambaye alijikuta akipiga risasi bila uelekeo maalum. Ilikuwa ni tukio la ghafla sana, lakini bahati mbaya risasi moja ilimpata Novani mkononi na kupelekea damu nyingi sana kuanza kumtoka. Hey binti, hapa sio salama tena kwa uhai wako. Kwa hiyo mimi naona tuongozane nikurudishe kwenu. Siwezi kuona unaingia matatizoni wakati tulichopanga kupata kupitia hayo sio hiki wanachokifanya. Lakini mbona wewe, huu sio muda wa kuongea binti. Naomba tuende, kila kitu tutaongea baadaye. Pia kuhusu jeraha langu, usijali, ni kawaida sana. Novani alimshika mkono Helena na kumtoa nje, huku ndani akimwacha Nasoni ambaye alikuwa akishughulikia na Mzee Jangi, ambaye alikuwa akishughulika na Mzee Jangi alitaka kumuua rafiki yake kipenzi Novani. Basi Novani alimtoa Helena mpaka nje, kisha alimpakia kwenye gari, lakini alipotaka kupanda na yeye Helena alimkataza kutokana na hali yake kuwa mbaya na damu nyingi zikimtoka. Hapana kakaangu, mimi nitafika mwenyewe, maana mji huu sio mgeni. Naomba tu uangalie afya yako, mimi nitafika wala usijali. Helena alizungumza huku akionekana kuwa na hofu sana juu ya Novani. Usijali, nimekwambia haya ni mambo ya kawaida kwangu, kwa hiyo naomba nikupeleke, maana hawa watu lazima watakufuatilia na kutaka kukuteka tena. Okay. Helena ilibidi akubali, lakini alimshangaa sana Novani kwa kumjali na kumuonesha utu ndani yake, ingawa alikuwa ndiye mtu aliyemteka, lakini alikuwa mwema na mkarimu sana. Upande wa pili wa wazazi wa Helena ilikuwa ni majonzi na vichwa kuwaka moto, maana hawakujua binti yao yuko wapi na yupo katika hali gani. Pia hawakupokea simu yoyote kutoka kwa watekaji. Lakini mume wangu, yote hayo umeyataka wewe. Ona, binti yetu hatujui yuko wapi na yuko kwenye hali gani na nini kinaendelea kwake. Mama Helena hakuacha kumlaumu mume wake ambaye alikuwa kimya, hana chochote cha kusema. Sasa kukaa kimya unamaanisha nini? Wakati kama baba unatakiwa ufanye kitu. Basi kama umeshindwa kufanya kitu kwa kutumia vijana wako, acha mimi niende polisi nikatoe taarifa. Mke wa Mzee Gaza alikuwa na wasiwasi mwingi sana. Kama unavyojua mama, ikifika kwenye suala la mtoto wake, kwa linakuwa linamgusa kuliko hata baba. Yaani mke wangu, unachotaka kufanya ni hatari sana, tena sana. Ni bora hata ukae kimya, tusubiri watekaji wapige simu. Lakini ukiwataarifu polisi kuingilia jambo hili, basi kinachofuata hapo ni kifo cha binti yetu. Kama unataka nisishirikishe polisi, fanya jambo basi kumkomboa binti yetu. Okay, sawa, nitafanya hivyo. Lakini naomba usiwaambie polisi kwa usalama wa binti yetu, tafadhali mke wangu. Na natumai umenielewa kwa hili. Sawa, sitafanya hivyo, lakini binti yangu arudi hapa akiwa mzima. Basi ilibidi Mzee Gaza atulize pressure ya mke wake. Baada ya kufanikiwa kwa hilo, alichukua simu na kumpigia vijana wake, lakini majibu aliyopata huko yalimkata kabisa maini. Kwa hiyo mmekuta tu gari limetelekezwa, halafu hakuna mtu ndani? Ndiyo bosi, hakuna yeyote ndani. Ila tunajaribu kutafuta tafuta na kuulizia, huenda tukapata majibu na kujua Helena alipo. Ila tunaomba msiwe na wasiwasi, lazima Helena atapatikana. Ilibidi Mzee Gaza atolewe hofu, lakini alijua hawezi kumpata binti yake, na kinachofanywa na vijana wake ni kupoteza muda tu. Basi wakati tukio hilo linaendelea, huku upande wa Suzana alikuwa amelewa kupita kiasi.
Na hii ni baada ya kunywa pombe nyingi kutokana na mawazo aliyoyapata juu ya kusalitiwa na rafiki zake, yani Sabina na Sheila. Yani hawa mbwa nitawafunza adabu. Hajui kama mimi ni mtoto wa mjini. Sasa subiri, nitafanya kitu kibaya shenzi hawa. Suzana alikuwa akizungumza kwa sauti yake ya kilevi huku akiendelea kunywa pombe alizokuwa amezipanga juu ya meza. Hata huku kwa Sabina na Sheila mambo yalikuwa mabaya, maana kila mmoja alikuwa na mawazo. Suzana alikuwa ni mwanamke ambaye amewaweka mjini, ila siku hiyo kugombana naye waliona maisha yao yanayumba, yatayumba sana. Sheila, mimi naona tuende tukamwombe msamaha tu. Tena ukamwombe wewe, maana wewe ndio ulikuwa unaongea utumbo utumbo kwake. Ni sawa, lakini unafikiri atatuelewa kweli? Maana tumemwambia kama tulikuwa tunamtia hasara kwenye kampuni yake, sijui kama atatuamini tena. Kwa hilo usijali, Suzana anatupenda sana na na imani atatusamehe. Kwa hiyo kesho kukikucha kila kitu kitakuwa sawa. Naamini atatusamehe tu. Basi Sabina na Sheila walikuwa na wakati mgumu sana siku hiyo, ila hakujua Suzana alikuwa na wakati mgumu zaidi kupita, yani kuwazidi wao, mpaka kujikuta akinywa pombe kama kichaa. Safari kati ya Helena na Novan ilizidi kusonga, lakini jeraha la Novan lilizidi kumwaga damu na kumpelekea Helena aingiwe na wasiwasi. Kwa akili ya haraka haraka iliyomjia, aliamua kuchana nguo yake kidogo na kumfunga Novan kwenye jeraha. Kwa nini unafanya hivyo? Ungeacha tu damu zitoke. Hapana, siwezi kuona damu zinaendelea kutoka. Lakini nahitaji kukuuliza, wewe ni mwanaume uliyeniteka. Lakini kwa nini mtekaji wewe una huruma wakati najua watekaji wengi wanakuwa ni makatili? Swali la Helena lilimfanya Novan amtizame kidogo kisha akamjibu. Hakumjibu kitu. Aliendelea na safari, lakini Helena hakuacha kumsumbua na kumuuliza swali hilo hilo. Mimi ni katili sana, mpaka sasa nimeua watu 50 na kuteka mabinti wengi sana kama wewe. Lakini kwa nini unafanya kazi hii wakati kuna kazi nyingi sana za kufanya? Hey binti, sihitaji maswali mengi sana. Naomba ukae kimya, la sivyo nitakurudisha ulipotoka. Kwa hiyo kaa kimya tafadhali. Novan alizungumza baada ya kuona Helena akimuuliza maswali mengi ambayo mengine hakuona umuhimu wa kuyajibu. Alimfikisha Helena mpaka nje ya nyumba yao. Baada ya kushuka alimwaga na kuondoka zake. Hakutaka maneno mengi, pia hakutaka kuweka mazoea naye, maana alijua kama atakuwa karibu naye kinachofuata ni kifo na sio kingine. Baada ya kumfikisha Helena na kurudi kwenye nyumba ambayo alimwacha Nasoni, alijikuta haamini kumuona Nasoni yupo chini na kichwani mwake kukiwa na tundu kubwa la risasi, huku damu nyingi zikitapakaa chini. Nasoni! Nasoni! Novan aliita na kumwendea Nasoni alikuwa pale chini, ila alipomgeuza alikuwa tayari ameshapoteza maisha. Lilikuwa ni pigo kubwa sana kwa Novan. Hakuamini kumuona mtu akiwa karibu ndiye yupo hapo chini, lakini alifahamu yote hayo yamesababishwa na mzee Jangi. Hivyo alijikuta akiweka kisasi kizito sana kwake. Hakuwa na budi kujikaza kama mwanaume, japo aliumia sana, lakini hakuwa na jinsi kujikaza. Alichukua maiti ya Nasoni na kuinua, lakini kabla hajapiga hatua kwenda nayo mahali, ghafla alitoka mtu nyuma yake na kumpiga na kitu kizito kichwani ambacho kilimfanya aanguke chini na kupoteza fahamu. Kutokana na kupiga kichwani, Novan alipoteza fahamu, lakini alikuja kuamka siku inayofuata akiwa amefungwa kamba kwenye kiti cha chuma na mbele yake alisimama mzee Jangi akiwa na remote ambayo ilikuwa na kazi ya kuruhusu umeme na kustopisha. Vizuri sana kwa kuamka, maana nilikuwa nakusubiri uamke, ila nina furaha sana baada ya kukuona umeamka. Mzee Jangi alizungumza huku akitabasamu, lakini upande wa Novan alikuwa haelewi yupo sehemu gani, maana ilikuwa ni ngeni kwake. Mwili wa Nasoni uko wapi? Naombeni mnipatie mwili wa Nasoni. Novan aliongea kwa kufoka huku akijaribu kujinasua kwenye kiti, lakini ilishindikana, maana alikuwa amefungwa ipasavyo. Wewe, hebu acha kutupigia kelele, maana rafiki yako ametaka mwenyewe kufa. Kwa hiyo hapa cha kufanya ni kitu kimoja tu, utuambie kwa nini umemtorosha yule binti. Okay, nitawaambia, lakini kwa makubaliano. Na makubaliano ambayo nahitaji ni kupata mwili wa Nasoni. Okay, basi tazama mwili wa Nasoni pembeni yako, utauona kisha unijibu. Novan ilibidi ageuke na kutizama pembeni, lakini alistaajabu kuona mwili wa Nasoni ukiwa umetundikwa kama nyama mbichi buchani. Pia haukuwa na kichwa. Roho ilimuuma sana.
Alijikuta akishindwa kuzuia machozi. Yalianza kumtoka maana Nason alikuwa ni kama ndugu kwake. Walilelewa pamoja na kukua pamoja tangu wakiwa wadogo. Yaani washenzi wakubwa nyie, naombeni mnifungue hapa, la sivyo nitaua mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo kwa usalama wenu nifungulieni hizi kamba. Novani alizungumza wakati huo macho yake yalikuwa tayari yamebadilika na kuwa mekundu kwa hasira. Hakuna aliyethubutu kumfungulia maana walimjua alivyo hatari. Lakini walichohitaji ni kumtesa mpaka afe, maana alikuwa amewakosesha pesa nyingi sana. Hivyo wewe kijana, unafikiri kirahisi tu tutakufungua kwenye hiko kiti? Hilo sahau kijana. Yaani hapo utapata mateso mpaka ufe, na kiona tumekutoa hapo ujue tayari umekuwa maiti. Mzee Jangi aliongea kwa kujiamini na mwisho alibonyeza kitufe cha kuruhusu umeme ambao moja kwa moja uliunganisha na kiti alichokuwa amekalia Novani. Na hapo alijikuta akianza kusurubika mpaka mwili ulimlegea. Ndipo ule umeme ukazimwa. Yaani huo ni mwanzo tu. Nataka nikulegeze mwili halafu nikufanye mke wangu. Sitakuua tena, nitakufanya mke wangu, mimi pamoja na vijana wangu kwa siku nzima. Fanyeni mwezavyo, lakini naombeni mnipatie mwili wa Nason. Novani alizungumza kwa taabu sana, huku jasho likimwagika kama maji. Pia macho yake yalikuwa bize kutizama mwili wa Nason ambao ulikuwa ukining'inia kama nyama ya buchani. Adhabu ziliendelea na kuendelea kwa Novani, na mwisho mwili wake ulizima kabisa na hata mapigo ya moyo yalisimama. Hey, hebu kamwangalieni kama tayari amekufa, mkatupe mzigo wake. Lakini kama bado mapigo ya moyo wake yanadunda, basi mwacheni, baadaye akiamka nitalala naye. Novani alijikuta kwenye wakati mgumu sana, lakini wakati hayo yanaendelea, huku kwa Helena na wazazi wake ilikuwa furaha sana. Lakini kwa kiasi fulani Helena alikuwa amekasirika, amemkasirikia baba yake sana. Binti yangu, najua nimekosa, lakini ninakuahidi jambo hili haitojirudia tena. Hata mama yako aliniambia nije kukupokea, lakini nilishindwa kwa sababu nitaka kufanya surprise. Ila bahati mbaya ndo kimetokea hilo janga. Hapana baba, siwezi kukusamehe hata kidogo. Helena alikuwa amekasirika na ameshikilia bango kutoka kumsamehe baba yake. Lakini wakati huo alikuwa sebuleni ameketi. Sasa mwanangu, unaweza kuniambia umewezaje kutoka kwenye mikono ya hao wabaya? Mama Helena ilibidi amuulize binti yake, na kitendo cha kumuuliza hilo swali, basi akili ya Helena isafiri moja kwa moja mpaka kwa Novan. Mama, ni kama bahati. Kuna kaka amenisaidia na huyo ndo aliyeniteka. Kwa hiyo yeye alikuwa msaada kwangu mpaka kufika hapa. Hapo nina wasiwasi. Yaani mtu akuteke, halafu akuache uende hivi hivi. Huenda labda akawa anataka kujua unaishi wapi ili aje kuvamia na kufanya uhalifu. Hapana mama. Lakini yule mwanaume anaonekana ni mwema sana. Hana shida, ila kama umeona hivyo basi huenda ikawa kweli. Maana wanasema wakubwa ni dawa. Basi huenda mtizamo wako ukawa sahihi, lakini sidhani kama yule kaka atakuja hapa kuvamia kama wanavyofikiri. Helena alikubali kile mama yake anawaza, lakini hakuwekea maanani asilimia zote, maana alijikuta hakimwamini sana Novan. Lakini mbona unamtetea sana? Hapana mama, sio kama namtetea, ila naamini, nina imani naye kwa sababu alikubali kupigwa risasi ili kunitetea mimi. Kwa hiyo mpaka bado niwe na wasiwasi naye tu. Lakini kumbuka hata mpelelezi anakubali kuanzisha mahusiano na mhalifu na hata kumbebea mimba au kumpa mimba ili tu upelelezi wake ukamilike. Kwa hiyo hata huyo huenda amepigwa risasi ili kukufanya umwamini, lakini ni hatari. Helena na mama yake waliendelea kuzungumza, ila mzee Gaza alikuwa kimya, hana la kusema, maana nyumba nzima yeye ndo alikuwa mkosaji mpaka binti yake kutekwa, hivyo hakuwa na neno lolote la kusema. Lakini watu husema damu ni nzito kuliko maji. Helena alimtizama baba yake na kujikuta akiingiwa na huruma sana, hivyo ilibidi ainuke kutoka sehemu alikuwa ameketi na kumfuata babake, kisha aliketi kando yake na kumshika mkono. Nikamwambia, baba, najua jinsi gani najisikia huzuni, lakini nikwambie tu nimekusamehe, ila jambo hili sitaki lijirudie tena, maana kama litajirudia basi sitakusamehe kabisa. Sawa, haitotokea hivyo mwanangu, nakuahidi, lakini leo usiku naomba twende nje ya nyumba. Hii inamaanisha tusilale humu, huenda kuna jambo baya likatokea. Lakini baba, usimsikilize mama. Mimi namfahamu yule kaka, hana shida yoyote. Kwa hiyo naombeni mniamini mimi, kila kitu kitakuwa sawa kabisa.
Helena ilibidi amtoe hofu baba yake, na kwa kuwa alikuwa akisikilizwa sana na kupendwa, basi ilibidi akubali. Umeamua binti yangu haina shida, maana sisi imani zetu zipo juu yako. Kwa hiyo hatutokwenda sehemu, tutalala hapa nyumbani. Mzee Gaza ilibidi amuunge mkono Helena na kitendo hicho kilimfurahisha sana Helena. Wakati wao wanazungumza haya, huku Mzee Jangi na vijana wake walikuwa wanapanga ni jinsi gani wataweza kuvamia nyumbani kwa Mzee Gaza na kuchukua mali zote. Sasa vijana wangu, kumkosa yule binti haimaanishi kama tutakosa utajiri. Utajiri tutaupata kwa wingi, kwa njia nyingi, na njia hiyo ni kuvamia nyumbani kwa Mzee Gaza, kisha tuchukue kila kitu. Sawa mkuu, lakini huoni kama itakuwa ngumu kupata anachokitaka? Maana yule mzee nyumba yake ina ulinzi mkubwa sana. Kwa hilo msijali vijana wangu, yaani tutaingia bila vizuizi vyovyote vile na kutoka salama. Halafu nikirudi huko tudili na huyu mjinga aliyemtorosha binti. Mzee Jangi aliwatoa hofu vijana wake na kuwapanga vizuri kwa ajili ya kazi ambayo wanakwenda kuifanya usiku wa siku hiyo. Basi majira yalisogea taratibu. Ilipofika majira ya saa 2 usiku, Mzee Jangi na kikosi chake walianza safari kuelekea kwa Mzee Gaza. Ila huku kwa Mzee Gaza maskini alikuwa hana hili wala lile. Alikuwa na furaha ya kumwona binti yake baada ya miaka mingi kutokumtia machoni. Mwanangu, tulikuandalia keki kwa ajili ya kukaribisha na tuliandaa pati kubwa sana, ila bahati mbaya hao watekaji wameharibu kila kitu. Mzee Gaza alizungumza na kumfanya binti yake atabasamu kuonyesha yupo sawa na hajakwazika na chochote. Lakini msijali, kama hiyo keki ipo basi leteni hapa tufurahi wenyewe. Okay, sawa, acha nikalete. Mama Helena alibidi ainuke na kuelekea jikoni. Baada ya dakika kadhaa alirudi akiwa na keki kubwa kisha aliweka mezani. Mama, yaani keki kubwa hivi? Kwa nini sasa msitengeneze tu ndogo ya wastani? Jamani, sasa tungetengeneza keki ndogo wangekula wangapi? Wangeacha wangapi? Wakati nimekwambia ilikuwa imeandaliwa party. Oh, sawa. Lakini mbona keki yenyewe haina mishumaa? Basi acha mimi nikanunue narudi sasa hivi. Helena aliwaaga wazazi wake na kuelekea supermarket kwa ajili ya kwenda kununua mishumaa, na hiyo ndio ikawa salama yake. Maana kitendo cha yeye kutoka zilifika gari tatu na kusimama nje ya nyumba yao. Alikuwa ni Mzee Jangi ambaye alifika hapo, na bahati nzuri hakukuta walinzi. Walinzi wote walikuwa wametoka kwenda kumsindikiza Helena na kuacha nyumba haina ulinzi, na hiyo ikawa faida kubwa sana kwao. Hawakutaka kuingia kama wezi. Waligonga geti na mlinzi alipofungua alimteka na kumweka chini ya ulinzi. Kisha Mzee Jangi na vijana wake watatu waliingia ndani. Huku ndani Mzee Gaza akiwa busy hana hili wala lile, akimsaidia mke wake kupamba sebuleni kwa ajili ya pati ndogo, lakini ghafla walisikia hatua za mtu akiingia, na alipotupa macho walimuona Mzee Jangi akiongozana na vijana wake watatu. Jangi, umefuata nini hapa kwenye nyumba yangu? Si nikwambia sitaki kukuona mbele ya macho yangu? Mzee Gaza alizungumza kwa hasira huku akimsogelea Jangi, na ilionyesha walikuwa ni watu wanaojuana kwa kitambo. Pia walikuwa na mgogoro mkubwa sana. Hebu usinikorome mshenzi wewe. Halafu piga magoti ukiwa unaongea na mimi. Mzee Jangi alikuwa katili sana. Hakuchelewa alimpiga Mzee Gaza risasi mbili za mguu na kupelekea Mzee Gaza aende chini na kupiga magoti. Mimi sikuja hapa kuongea na wewe, ila nimekuja hapa kuchukua mali zako zote. Sasa una mawili ya kuchagua, utupe kile kilicho nacho tuondoke, au tuondoke na roho yako. Maana binti yako tulimteka, ila kuna mjinga amemrudisha. Sasa nimeona nije mwenyewe. Mshenzi mkubwa wewe. Yaani hapa hupati chochote. Ni heri uniue kuliko kuchukua mali zangu ambazo nimetafuta kwa jasho. Mzee Gaza licha ya kupigwa na kuumizwa, lakini hakuwa tayari kabisa kutoa alichoambiwa, na hii ilimfanya apigwe risasi nyingine ya tumbo na kupelekea damu zimtoke nyingi. Mume wangu, lakini si umpe anachokitaka jamani, kuliko kuendelea kuumizwa kama hivyo. Mama Helena ilibidi aingilie kati baada ya kuona mume wake alikuwa mgumu kufanya anachoambiwa. Alafu wewe mwanamke, naomba ukae kimya. Nataka huyu mume wako akubali mwenyewe na sio kushinikizwa. Kwa hiyo funga domo lako na nenda kawasalimie kuzimu. Mzee Jangi bila kuchelewa alimpiga risasi tatu Mama Helena ambazo zilimpata katika moyo na kupelekea anguke chini, na kupona isingekuwa rahisi kwake. Mke wangu! Mzee Gaza alishuhudia mke wake akienda chini na kujikuta akiishia kupiga kelele, maana hakuwa na uwezo wa kusogea kufika mahali alipo mke wake. Umeona jinsi gani ubishi wako unavyokuponza watu wengine? Sasa kama umeona jinsi gani ubishi wako unavyoponza watu wengine, sasa kama unataka kumponza binti yako afe, basi endelea kuwa mbishi kunipa ninachokitaka. Lakini kama unataka binti yako awe salama, basi nipate kila kitu. Mshenzi mkubwa wewe, na hautapata chochote kutoka kwangu. Wewe ukitaka kuniua niue, lakini nawe utakufa siku moja. Tena utakufa kifo kibaya sana. Mzee Gaza aliongea kwa kujiamini, maana anajua hata akifa binti yake yupo salama mikononi mwa walinzi wake. Haya, kama umeamua basi acha nikupeleke alipo mke wako, halafu muda si mrefu binti yako atakufuata. Mzee Jangi hakutaka kuchelewa, alimpiga risasi moja ya kichwa Mzee Gaza na kupelekea mauti yake papo hapo. Baada ya kufanya hivyo, aliwaamuru vijana wake wafanye msako nyumba nzima, kisha wampatie kitu chochote cha thamani watakachokipata. Na pia alitaka kufuta ushahidi ili asijulikane kama yeye ndo kafanya mauaji. Basi baada ya msako kwa muda na kupata baadhi ya vitu vya thamani, waliondoka, lakini nyuma waliacha maafa makubwa sana, ambao ni pigo kubwa sana kwa Helena. Helena maskini akiwa hana hili wala lile. Baada ya kununua mishumaa alirudi nyumbani, lakini alipofika getini alishangaa kukuta geti lipo wazi na mlinzi alikuwa chini. Hakuelewa alikuwa amekufa au la, lakini kengele ya hatari iligonga kichwani mwake na kuamua kukimbilia ndani ili kwenda kuangalia wazazi wake watakuwa kwenye hali gani. Haraka bila kuchelewa aliingia mpaka sebuleni, ila alichokutana nacho kama anaota, na hata mishumaa aliyokuwa ameishika ilimwanguka, maana nguvu zilimwisha ghafla kwa kile alichokiona. Huku kwa Novani, baada ya kuteseka sana, hatimaye alipata fahamu na mapigo yake ya moyo yalianza kumdunda kama kawaida. Alitazama kulia na kushoto, hakuna yeyote zaidi ya mwili wa Nason ambao ulitundikwa kama nyama. Alihangaika kujinasua alipokaa, lakini ilishindikana. Hivyo taratibu alihangaika kujisogeza japo kwa taabu sana mpaka katika meza moja ambayo ilikuwa na glasi juu yake. Akili ya haraka ilifanya kazi kichwani kwake na kuipushi ile meza, glasi ilianguka na kupasuka. Hivyo bila kuchelewa alijisukuma na kuangukia vilipo vile vyupa vya glasi. Hakujali maumivu aliyopata, lakini aliokota kigae kimoja na kuanza kusugua kamba taratibu mpaka katika hapo. Ikawa rahisi kukata kamba ya mkono mwingine. Baada ya kujinasua aliinuka, lakini alijikuta akienda chini, maana mwili wake ulikuwa hauna nguvu kabisa. Hakutaka kukata tamaa, alijikaza kama mwanaume na kusogea mpaka ulipo mwili wa Nason. Alichukua na taratibu alianza kutoka nao huku akiwa makini, maana alihofia kunaswa na kurudishwa tena ndani. Alifanikiwa kutoka kabisa ndani ya jengo hilo ambalo lilikuwa katika msitu mzito na kuondoka zake bila kujua Helena alikuwa kwenye wakati mgumu sana. Upande wa Helena, baada ya kuduaa kwa muda, mwisho alimkimbilia baba yake na kuanza kumuita, lakini alikuwa tayari ameshapoteza maisha. Baba, hebu acha utani, mwanao nipo hapa. Helena alikuwa kama amedata, lakini alipomtazama mama yake alimwona akitikisa mkono, hivyo alimwahi na kuanza kumsemesha. Mwanangu, naomba uishi. Mimi nakupenda baba yako, lakini nakuomba uwe bega kwa bega kwa walinzi wako, ndio watakuwa msaada mkubwa kwako na yule kijana. Mama Helena hakumalizia kauli yake, alipoteza maisha, lakini alikuwa akihitaji kusema yule kijana si muhusika wa jambo hili, lakini alishindwa. Hivyo akamwacha Helena akiamini huenda Novan ndiye amefanya mauaji ya familia yake. Mama, tafadhali usiniache mama, unaondokaje wakati hata hujanilisha keki mamangu? Helena alikuwa amechanganyikiwa kabisa. Aliinuka na kwenda kuchukua keki kisha alianza kuwalisha wazazi wake, lakini walikuwa tayari nafsi zimeshatoka. Hey, hebu mshikeni mkono huyo binti. Mlinzi mkuu alitoa amri na vijana ilibidi wamfuate Helena na kumshika. Ilikuwa ni pigo kubwa sana kwa Helena, hata walinzi wa nyumba hiyo, maana walikuwa wakiishi na mzee Gaza kwa furaha na amani. Ila kwenye moyo wa Helena tayari alikuwa amepanda sumu kali sana juu ya Novani, maana alijua yeye ndiye ameua wazazi wake. Siku hiyo iliisha kwa majonzi makubwa sana kwa Helena, hata usingizi hakuupata kabisa. Alikuwa mtu wa kulia mpaka kuna pambazuka, na ndipo kulipokucha taratibu za mazishi zilianza. Hawakutaka kuchelewa, waliona wafanye haraka ili utaratibu wa kuwatafuta wahusika wa kifo uanze.
Usilie sana Helena. Unajua katika dunia hii hatuwezi kuishi daima, lazima tutakufa. Kwa hiyo kama wazazi wako tayari wamekufa ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo wewe mwachie Mungu kila kitu. Yalikuwa ni maneno ya faraja aliyoambiwa Helena na mmoja wa walinzi wao, lakini hakutaka kumuelewa kabisa. Unaongea nini? Au unamaanisha nini kusema Mungu kapanga wakati wazazi wangu wameuliwa? Yaani nikwambie tu aliyehusika na hii namfahamu na sitomwacha aishi. Unamfahamu? Mlinzi alishtuka na kumuuliza Helena ambaye aliitika kwa kichwa kwamba anamfahamu mhusika wa vifo hivyo. Ndio namfahamu, anaitwa Novan, lakini sijui anapatikana wapi. Lakini namfahamu hata nikimwona sasa hivi. Basi kama unamfahamu itakuwa rahisi sana kwa polisi. Kwa hiyo wewe cha kufanya, katoe taarifa polisi kwa unamfahamu, halafu taratibu nyingine ziendelee. Hapana, mimi sihitaji kupiga simu polisi wala kwenda, ila nataka nifanye msako mwenyewe. Najua nitamshika tu na atakufa kifo kibaya sana. Helena wakati huo alikuwa na sumu kali ndani ya nafsi yake, lakini hakufahamu kama mhusika wa kifo cha wazazi wake ni mtu mwingine kabisa. Sasa kama mtu ameua wazazi wako na ni watu wako na ni watu wakubwa, ujue huyo muuaji naye ni muuaji mkubwa. Haiwezekani kumshika mwenyewe bila ushirikiano wa polisi. Hapana, hili ni janga langu na nitamaliza mimi mwenyewe. Kwa hiyo nyie ndo mtakuwa mnanisapoti kwa kazi hii. Naamini nitamtia mikononi. Helena alikuwa kama simba wakati huo. Hasira zake zote zilikuwa kwa Novan ambaye hakuwa muuaji, ila fikra zake alijua huenda atakuwa ni yeye kabisa. Basi wakati huo Helena anamuongelea Novan, huku Novan alikuwa amepiga magoti kwenye kaburi la Nasoni baada ya kumfanyia mazishi na alimzika ndani ya msitu, lakini kwa upande wake hakuwa na nguvu kabisa. Akasema, Nasoni ndugu yangu, ulikuwa kijana mchapakazi na ulipenda kutimiza ndoto zako, lakini kwa bahati mbaya ulitaka kutimiza ndoto huku ukiwa umechagua njia mbaya. Kwa hiyo nikwambie tu, yeyote aliyesababisha hili basi atalipa kwa damu. Novani aliongea kwa uchungu na kuapa juu ya kaburi la Novani, lakini hakufahamu kama alikuwa mtu anayetafutwa. Nguvu hakuwa nazo kutokana na shoti za umeme alizopiga, pia njaa. Alijikuta hata kusimama kwake ni kwa tabu, na tembe yake ilikuwa ni ya kujivuta sana, mithili ya nyoka kwenye mchanga. Basi safari yake ilimfikisha katika kijiji kimoja ambacho hakufahamu kilikuwa kinaitwa na kinakaliwa na watu wa aina gani. Pia hakufahamu kinaitwaje, lakini alipofika katika kijiji hicho alishangaa kuona watu wakitoka kwenye vijijumba vyao na kuanza kumshangaa. Watu wa kijiji hicho walikuwa wamevalia ngozi, hakuwa na nguo. Hivyo alipomwona Novani na mavazi ya kawaida alimshangaa sana. Mbona watu wananishangaa sana? Ina maana hawajawahi kumuona mtu kama mimi, au itakuwa wanakula nyama za watu? Novani alijikuta akiingiwa na hofu kidogo, lakini mwisho alianza kuhisi kichwa kinamuuma. Hapo hapo alianguka chini na kupoteza fahamu. Hakujua nini kiliendelea hapo, lakini alikuja kuamka majira ya usiku. Alijikuta kwenye kitanda ambacho kiliwekwa katikati ya uwanja wa pembeni, na pembeni yake kuliwashwa moto ulionyuka huku wanakijiji wote wakimtizama. Hakuelewa alikuwa anataka kumfanyia nini, na hata alipomtizama mavazi yake alikuta ameshatolewa na kuvalishwa nguo kama ambavyo wengine wamevaa. Mbona sielewi nini kinaendelea hapa jamani? Novani alijiinua taratibu kutoka kwenye kile kitanda, ila ajabu alishangaa kujiona mwepesi na alikuwa tayari amerejewa na nguvu zake kama zamani. Karibu sana kijana katika himaya yetu. Sisi tunakupokea. Tunapokea watu wa aina mbalimbali kujumuika nasi, na hata wewe tumekupokea mmoja wetu katika himaya hii. Yalikuwa ni maneno kutoka kwa kiongozi wa jamii hiyo. Yalikuwa ni maneno kutoka kwa kiongozi wa jamii hiyo. Lakini Novani alipowatizama watu wa kijiji hicho, aliona hawezi kuwa sehemu yao. Hivyo ilibidi akatae. Hapana, mtanisamehe, nahitaji kuondoka na mambo mengi ya kufanya. Kwa hiyo naomba niende, kama nitahitaji kuwa nanyi basi nitakuja. Sawa, kama umesema hivyo na umeamua, sisi tunakuruhusu uende, lakini kuwa makini na maisha yako, maana huko unapokwenda yamejaa kona nyingi sana mpaka kuipata furaha. Unamaanisha nini? Novani ilibidi aulize, maana kauli hiyo ilikuwa kama fumbo ambalo alitakiwa kulifumbua na kuelewa. Kama una kichwa chepesi basi utaelewa maana yangu. Kwa hiyo ninachokuomba, kuwa makini kwa kila hatua unayopiga kwenye maisha yako.
Yule kiongozi wa kijiji alimaliza kuongea, kisha alifika kijana mmoja na kumpatia Novani nguo zake. Mwisho waliondoka zao wakimwacha Novani haelewi yule mzee alikuwa na maana gani. Aliwaza sana na kujaribu kufumbua fumbo alilopewa, lakini hakupata jibu. Hivyo ilibidi avae nguo zake na safari ilianza kurudi ndani ya mji. Huku kwa mzee Jangi alikuwa ni mtu wa kufurahi na vijana wake, maana walichokitaka wamekipata, japo hakupata chote kama kadi ya benki, japo hakupata vyote kama kadi ya benki na makampuni, lakini pesa na vitu vya thamani walivipata ambavyo vingeweza kuwapatia pesa nyingi sana. Lakini bosi, unajua tunashangilia kupata hivi vitu, lakini pia kuhusu Novani ambaye ametoroka, nadhani mnamjua jinsi gani alivyo hatari. Sasa kama akirudi kututafuta, mnafikiri atatuacha tukiwa wazima kweli? Hebu achana na huyo mpuzi, asikutishe. Huyo ni mtoto mdogo kwetu. Kwanza hataweza kutupata kwa sababu baada ya kuuza hizi mali hatutoishi hapa, tutakwenda mbali na nchi hii. Kwa hiyo msijali kabisa. Mzee Jangi aliwatoa hofu vijana wake, lakini kwa kiasi fulani alihisi uoga, maana Novani alikuwa ni kijana hatari sana ambaye kwanza alikuwa akijua vyema kupambana, pia alikuwa na akili na nguvu. Hivyo aliona wanachosema vijana wake wapo sahihi kabisa. Basi taratibu siku zilianza kusogea, miaka miwili kakatika, na mzee Jangi alipouza mali zake alizochukua kwa mzee wa Helena, alihama kabisa nchini kwenda kuishi mbali. Pia hata Helena baada ya kufanya msako kwa miaka miwili kumtafuta Novani ilishindikana, aliambulia patupo. Lakini Novani alikuwa ndani ya jiji hilo, ila alichobadilisha ni muonekano tu. Novani aliamua kufanya biashara ndogo ndogo ambazo zilikuwa zikimuingizia kipato. Usoni mwake alikuwa amefuga ndevu nyingi sana ambazo zilimfanya aonekane kama mzee. Maisha kwake alikuwa akisonga, na hata kwa Helena maisha alikuwa akimnyokea na kusahau kile kilichopita nyuma. Lakini siku moja akiwa ametulia ofisini kwake akikagua baadhi ya mafaili, ghafla aliingia mfanyakazi wake na kusimama mbele yake. Umefuata nini wakati nimesema sihitaji mtu yoyote kwa muda huu ofisini kwangu? Hapana bosi, lakini nimekuja kukupa taarifa njema kwamba ile kampuni ya mafuta imekuja kuwekeza kwako. Sasa kinachotakiwa ni kuongeza vijana. Hapana, hawa nilionao wanatosha, lakini muhimu tufanye kazi kwa kujituma. Naamini makampuni makubwa zaidi yatakuja kuweka hisa zao hapa kwenye kampuni yetu. Okay bosi. Yule mfanyakazi aliondoka, lakini wakati huo huo simu ya Helena ilianza kuita na namba ilikuwa inapiga alisave baba, ila alikuwa ni mlinzi wa baba yake. Hello baba, mwanangu, najua uko ofisini, kuna jambo la muhimu unafanya, lakini nilikuwa naomba kama itawezekana uje nyumbani, kuna mambo nataka kuzungumza na wewe. Pia kuna baadhi ya vitu nataka kukukabidhi. Okay, basi sawa, nitakuja, ila umsalimie mama. Baada ya maongezi ya muda, simu ilikatwa na bila kuchelewa Helena alifunga ofisi yake na kuondoka. Hakuwa mwenyewe, alikuwa na walinzi wake watatu ambao walikuwa wakimlinda kila wakati. Hakutaka kufika kwao bila kuchukua zawadi, hivyo aliingia sokoni na kuanza kuchukua matunda, lakini kwenye meza ambayo amesimama anachagua matunda alisikia akiitwa kwa jina lake na mtu alikuwa anamuuzia ndiye aliyemuita. Helena aliinua sura yake na kumtizama huyo muuzaji, lakini madevu yalimchanganya na hakumfahamu kabisa. Samahani, wewe ni nani ambaye unajua jina langu? Mbona sikufahamu? Helena alizungumza huku akimtizama vizuri na mwanaume, lakini mwisho Novani aliamua kujitambulisha. Novani, ni wewe? Ndio, ni mimi. Mbona unashangaa sana? Au hizi ndevu zimekuvuruga jamani? Novani alizungumza kwa kujiamini na furaha, lakini Helena alibadilika hapo hapo na kuanza kurudi nyuma. Kitendo hicho kilimshangaza sana Novani. Helena, nini shida? Novani ilibidi aulize, lakini Helena aliamuru vijana wake waanze kumshambulia Novani mpaka wamuue. Kweli bwana, hakutaka kuchelewa, walianza kumshambulia Novani ambaye hakujua kosa lake ni nini. Lakini Helena akili yote ilimvurugika na kujikuta akikumbuka machungu ya nyuma ambayo yalimfanya aanze kumwaga machozi. Hakutaka kukaa tena hapo, alielekea kwenye gari lake na kupanda, kisha aliondoka zake huko nyuma akimwacha Novani akipigwa sana. Na mwisho polisi walifika eneo hilo na kumshika, kisha wakampeleka mpaka kituoni. Ila wakati wote huo Novani alikuwa hafahamu nini kinaendelea. Helena kwa hasira alizokuwa nazo alifunga safari mpaka katika nyumba yao waliokuwa wakiishi na wazazi wake zamani.
Maana ilikuwa imebaki gofu baada ya serikali kukataza asiishi mtu yeyote, hivyo ilibaki kuwa jumba chakavu na yenye kutisha. Aliingia ndani ya jumba hilo huku akilia, maana kitendo cha kumwona Novani alijikuta akiwakumbuka sana wazazi wake. Mtu aliyehusika na kifo chenu tayari yupo mikononi mwangu. Sasa tegemeeni atakuja hivi punde, wala msio na wasiwasi. Lazima afe mjinga yule. Helena alizungumza kisha alipiga simu kuambia kitu vijana wake, lakini aliambiwa kwamba polisi wamemchukua Novani, hivyo aliomba ikiwezekana wapange mpango na polisi ili wamuue Novani wasimwache akiwa hai. Basi bosi, usijali kwa hilo, yaani ondoa shaka, kila kitu kitakuwa sawa kabisa. Utakuja uone maiti yake. Baada ya Helena kusikia hayo alifurahi sana na aliona moyo wake utatulia. Aliwasha taa ya simu yake na kuingia ndani zaidi ya nyumba hilo, lakini wakati anamulika mulika, ghafla aliona memory card chini, na ilikuwa ya zamani sana. Pia ilikuwa ni memory ya kamera za ulinzi. Alichukua na kuweka kwenye simu yake, ikakubali kusoma. Aliingia kwenye mafaili kisha kuanza kukagua, na ndipo alikutana na video iliyomshangaza sana na kumtoa machozi. Alishuhudia kila kitu kuanzia wazazi wake wanakufa mpaka muuaji mwenyewe alimuona, na alipotizama kumtafuta Novani hakumuona kwa wale wauaji, hivyo alijikuta haamini kama Novani sio mhusika. Aliendelea kutizama video ile na mwisho alikuja kugundua kama babake ameuawa baada ya mlinzi wao mkuu kupanga njama na mzee Jangi, na ndio maana hata wakati anatoka kwenda supermarket kununua mishumaa walinzi wote waliomba aende nao. Kwa hiyo Novani sio muuaji. Lakini mama siku ile alitaka kusema nini? Mbona alimtaja yeye? Helena alijikuta akili imemvurugika. Alichukua simu yake na kutaka kupiga kwa vijana wake wasimuue Novani, lakini simu ilizima chaji muda huo huo, maana haikuwa na asilimia nyingi. Helena alijikuta amepagawa, maana aliona anakwenda kuua mtu asiye na hatia. Hivyo ilibidi haraka atoke nje mpaka lilipo gari lake na kulitoa hapo kwa haraka sana kumwahi Novani asiuliwe, maana alikuwa ni kijana asiye na hatia kama ambavyo alikuwa akimwamini mwanzo kabla wazazi wake kupoteza maisha. Unafikiri nini kitafuata hapo? Je, Helena atawahi kumsaidia Novani? Na kama tayari ameshagundua mlinzi mkuu baba yake ndiye mhusika namba moja wa wazazi wake kufariki, atafanya nini? Na ndiye anaishi naye kwa wakati huo na kumpa heshima kama baba. Mimi sijui kitafuata nini, lakini nakuomba tu tukutane katika sehemu ya tatu ya mkasa huu wa kusisimua. Mimi naitwa Trishi na hii ni Mtungi Simulizi. Asante kwa support yako. Nakupenda.